Kwa sababu muda MC, kwa ufupi sana. Nani Mabiki tulia hujaoa. Mke wangu bwana hapa nilimpata mwaka 2019.
On the mic, MC Kato
2019.
Hicho kipindi cha 19 hapo tulikuwa tuna chat, tulikuwa tunazungumza kama marafiki wa kawaida. Huyu nilimwacha darasa moja Mzumbe. Mwaka mmoja. Mimi nimemaliza nimemwacha, japo tulikuwa tunakutana kwenye kampeni za uongozi, za BA Unajua sisi unaona hawa watu sisi tukiamua nani awe rais anakuwa.
Uongozi wa chuo pale.
Yaani sisi tukiamua ilikuwa tukitaka rais Mzumbe, hii timu ikisimama tayari hiyo.
Ndio. Lazima uwe.
Sasa nilipomwacha baadaye tukawa tunazungumza tu kama marafiki. Baadaye nilimwalika kwenye graduation yangu ya masters 2019, lakini hakuweza kutokea, alikuwa anaogopa ogopa. Yaani muoga muoga huyu. Nilikuwa ni law school kwanza. Hakuweza kutokea, alikuwa muoga muoga. Kwa hiyo baadaye tukawa tunazungumza,
On the mic, MC Kato Kisha.
nikamwambia sasa ile kwa linanikereketa linanifukuta. Kutoka sakafu, yani halikuwa fupi hilo jambo kama mnavyomuona Mabiki alivyokuwa mfupi, alikuwa refu. No, Mabiki yupo? Yupo. Leo umepoa leo mkuu. Uko mlezi, huyu ndo mlezi wa wana. Anawalea hao wote. Sasa nilimkuta kwa kweli alikuwa sio katika hali nzuri sana. Sio hali nzuri kwa maana kwamba alikuwa tunzu nyumbani. Alikuwa na msongo wa mawazo. Ambia binti, vipi unahangaika kati daktari? Wa kutibu matatizo madogo madogo yanayohusu misongo ya mawazo. Nipo hapa. Sasa itakuwaje yani? Wazazi wanatumia fedha nyingi kusomesha nini wakili msomi. Kwa hiyo kiukweli
Ulimkuta wakili kama ana stress hivi.
Kipindi cha bado hajawa wakili. Bado. Kwa mimi sio tu, unajua mimi sio kama nimemlea Mabiki kwenye uwakili.
Anajitafuta.
Hata huyu pia nimemlea, japo kwamba hajawahi kuwaambia tu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lakini mimi nimemlea kwenye swala zima la taaluma ya sheria.
Taaluma ya sheria.
Hii sio utani kabisa. Hii ni very serious.
Exclusive hiyo leo ndo naitoa hii.
Ni exclusive. Na hajawahi kuwaambia, ila moyoni mwake anajua na mpaka kesho huwa anakumbuka kwamba nimeplay mchango mkubwa kwenye safari yake ya uwakili, na ndipo hapo hapo
Kumlea, kumkuza. Ulipochomeka ajenda zako.
safari ya mapenzi ilipoanzia. Yaani kama hayati Membe alivyokuwa anasema, nikishaapishwa jioni tutakuwa na tafrija. Kwa hiyo jioni tulikuwa na tafrija kali sana baada ya kusherehekea uwakili wake. Kipindi cha send off mzee alisema alikuwa elewelewi tu, aliambiwa kuna kijana yupo ni mimi mzee, nilikuwa ni mimi. Kama alikuficha leo ngoja nisanue tu, ni mimi. Ila ni binti mzuri kwa kweli, taratibu sana, nampenda sana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa sababu ya kubwa ya kumpenda Glad ni utaratibu wake na upole wake. Mimi sipendi mavurugu mavurugu makele JB anasema mavurugu mavurugu haya mimi sipendi. Unaona wale watu tamthilia hizi za kibongo. JB anakuambia mimi mavurugu siwezi, huu mwili. Sasa mimi ukiniangalia hapo huu mwili kidogo, unaona kivaa suti inakaa.
Inakaa.
Hiyo ni sasa mavurugu hamna. Kwa hiyo ni sababu hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo ndo safari yangu na Gladness son of Jason Kajela ilipoanzia. Unataka kuchangia?
Amen. Anataka kujazilizia?
Amesema eti yeye leo anaona aibu hawezi kuzungumza sana. Kwa amesema tu nielezee kwa kifupi. Lakini muda huo sasa mtu kama Mabiki, mimi ni mwalimu wake kwenye mapenzi. Leo hii Jumalikani. Asante.
MC Kato Kisha baby.